Sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu Waislamu, mlango ambao tunausoma leo, babul hadhar min fitnati dunya wa fitnati nisa, mlango wa tahadhari ya fitna ya dunia na fitnatu nisa. Waislamu, neno mlango mtunzi wa kitabu ameliweka hapa kwa maana hiyo kuna neno ambalo litakadiriwa, huyo ni mlango wa tahadhari. Kwa hiyo hudhifa almubtada lilmaalumia, ili neno hadha, huyu mlango limefutwa kwa sababu linatambulika, na hili mnalitumia hata nyie katika lugha zenu. Kuna wakati unatembea unakuta fasi wameandika hospitali, lakini hawajasema hii ni hospitali. Hili neno wanalifuta kwa sababu badahiyan, katika kifua chako linapatikana. Kwa hiyo hadha babu alhadhari min fitnati dunya wa fitnati nisa, huyu ni mlango wa tahadhari ya fitna ya dunia na fitna ya wanawake. Waislamu watukufu, fitna katika lugha imekuja kwa maana nyingi. Neno fitna lina maana nyingi, na hata ndani ya kitabu chake Mwenyezi Mungu akatumia maana tofauti. Kuna nafasi alitumia neno fitna kwa maana ya ushirikina. Mwenyezi Mungu amesema katika kitabu chake, wal fitnatu ashaddu min alqatli, ushirikina ni hatari kuliko hata kumuua mtu. Hapa ilikuja kwa maana ya ushirikina. Neno fitna likaja kwa maana ya adamu isabati alhaqi, kutokupatia haki. Qala taala, Mwenyezi Mungu amesema katika kitabu chake fitna ilikuja kwa maana ya kuwachoma watu au kuwasha moto na kuchoma. Mwenyezi Mungu amesema katika kitabu chake, innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat, wale ambao waliowafitini, maana yake waliowachoma, au ni ashabul ukhdud. Ni mfalme kule Yemen aliwaamrisha watu kumwabudu wakakataa, kisha akawachoma wote. Kwa Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat, wale ambao waliwachoma waumini wa kike na wa kiume. Mwenyezi Mungu akasema hao watakaa motoni. Ule ambaye alifanya hicho kitendo anakwenda motoni. Kwa hiyo fitna likaja kwa maana ya kuua. Ukimuua mtu unakuwa umefanya fitna. Mwenyezi Mungu amesema katika kitabu chake, wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, mkiwa mmesafiri ardhini, falaysa alaykum junah, si tatizo nyie kuchanga sala au kupunguza sala, in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, kama mtachelea wanaweza wakakuweni makafiri. Neno fitna likaja kwa maana ya kuua. Neno fitna likaja kwa maana ya mtihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake, wafatannaka futuna, we Musa tulikupa mtihani usiokuwa wa kawaida. Kwa neno fitna lilikuja kwa iddatu itlaqat, kwa sehemu nyingi ndani ya kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe wakati unalizungumza fitna ni lazima ujue unalizungumza kwa maana ipi, ili watu wakufahamu zaidi. Waislamu, dunia ni neno ambalo ni muannath, ni neno la kike la adna. La adna. Neno adna ni upande wa kiume. Neno adna ni upande wa kiume na dunia ni upande wa kike. Dunia ni upande wa kike. Kama aslam sulma, aslam ni mwanaume na sulma ni nani? Ni mwanamke. Taala Allahu ya Sulma ibn Amri adhalla alhirsu a'naqa ar-rijali abi dunya tusaqu ilayka hafwatan fama almasiru dhalika illa li zawali. Kwa hiyo neno dunia hili likaja kwa maana ya upande wa kike likaonesha kuwa ni katika danaa, katika vitu ambavyo havina maana, havina maana kwa sababu hakuna mtu yoyote atakaa duniani, na hii tunakubaliana Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hakuna mtu atakaa duniani. Sisi sote tunakwenda tunapita, hata kama huko tunatofautiana, je, kuna kufufuka au hakuna kufufuka? Wasiokuwa Waislamu kuna wakati wanakataa kuwa hakuna kufufuka, lakini sote duniani tunakubaliana ya kuwa tunapita. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba na madama tunapita, kumbe hichi kitu ambacho kinatufanya sisi kupumbazika hakina maana kubwa sana ndani ya nafsi zetu.
Amesema Umar ibn Abdul Aziz, ayuha nnas ilamu annakum ma khuliqtum lilfana innama khuliqtum lilbaqa wa satunqaluna min darin ila dar. Enyi watu, mimi nataka nikuhakikishieni ya kuwa hamkuumbwa kwa sababu ya hii dunia itakayoisha, lakini mliumbwa kwa sababu ya nini? Ya akhera itakayo dumu. Na mimi nakuhakikishieni ya kuwa satunqaluna min darin ila dar, mtahama nyumba kuelekea nyingine, mtahama nyumba kuelekea nyingine. Kwa hiyo dunia ina nafasi yake, na ikawa hii dunia imo katika mambo matano ambayo yanamfanya mtu kumtoa katika msimamo wake thabiti, kumpeleka katika adnahu, katika chini ya huyo msimamo wake, au kumtoa katika Uislamu kumpeleka katika ukafiri, kumtoa katika imani kumpeleka hata katika unafiki. Hii dunia hii mambo matano. Cha kwanza kabisa ni dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amethibitisha hayo katika kitabu chake, anasema ya ayuha nas, enyi watu, alkhitabu liljamii, neno watu tunakusanyika sote Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Akawaambia enyi watu, inna wa'da Allahi haqq, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni haki. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, uhai wa dunia usikupumbazeni, uhai wa dunia usikupumbazeni, maisha ya dunia sikupumbazeni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha hayo. Kwa hiyo dunia inaweza ikampumbaza mtu mpaka akajihisi yeye kuwa malikuha, yeye ndio anaimiliki hii dunia. Kwa vitu vitano vinavyombadili binadamu na dunia imo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, na cha pili ni sheitani. Katika hii aya moja alivichanga vitu viwili ambavyo vinamtoa mtu katika imani na kumpeleka katika adna, chini ya imani. Cha kwanza ni dunia, cha pili ni ibilisi. Akafika anasema Mwenyezi Mungu katika hiyo hiyo aya, fala taghurrannakumul hayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur, na pia ibilisi shetani asifanye nini? Asikupumbazeni. Kwa hiyo hichi ni cha pili ambacho kinamfanya mtu kupumbazika na akatoka katika msimamo wake wa kawaida. Kisha kitu cha tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikisema ni nini? Ni pesa. Pesa inaweza ikamfanya mtu aone kuwa yeye ndiyo yeye, yeye ndiyo yeye. Amethibitisha hayo katika kitabu chake, innama amwalukum wa auladukum fitna, mali na watoto ni nini? Ni mtihani. Kitu cha nne ambacho kinambadili binadamu kumtoa katika hali yake nzuri kumpeleka katika hali yake mbaya, nafsi yake mwenyewe. Nafsi yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amethibitisha katika kitabu chake, wama ubarri'u nafsi inna nafsa la amaratun bisu, mimi siitukuzi nafsi yangu, hakika nafsi inamwamrisha mtu mambo mabaya. Hata leo ukitizama ulimwengu jinsi unavyokwenda, mtu anaweza kuwa mfupi, kumwambia wewe ni mfupi anakataa, hapana, mimi sio mfupi, mimi ndiyo mwanzo wa nani? Mwanzo wa wafupi na mwisho wa warefu. Yani yufalsif, kwa sababu nafsi haikubali kwenda chini. Kwa hiyo kitu cha mwisho kabisa kinamharibu binadamu na kumtoa katika msimamo wake mzuri kumpeleka katika msimamo mbaya ni kirafiki. Ukiwa na rafiki tu mbaya ni lazima. Mtume alizungumza hayo na Mwenyezi Mungu akathibitisha ndani ya kitabu chake, tallahi laqad kitta tarka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Safat, tallah in kitta laturdin, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu wewe ulitaka kunipeleka pabaya. Huu ni rafiki na rafiki wana laumiana, wewe ulikuwa unataka kuniangamiza. Akanukulu picha hiyo na Mwenyezi Mungu akawa amethibitisha tutafute kirafiki kizuri. Tafuta rafiki mzuri ambaye atakuamrisha mema. Wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha. Lazimisha nafsi yako kutafuta rafiki mzuri ambaye anamwabudu Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni kwa kutafuta ridha zake. Kisha neno fitnatun wa fitnatun nisa, na fitna ya wanawake, fitna ya wanawake. Wanawake ni fitna, wanawake ni fitna. Kwa hiyo madama imekuja fitna ya dunia, pakaja na fitna ya wanawake, dalili ya kuwa hii fitna ya wanawake imo ndani ya dunia, lakini khususiyatuha, kuwa tu imetajwa ndani ya kitabu si ya kawaida. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, asionekani mmoja wenu anakaa, la yakhluwanna ahadukum, asionekani mmoja wenu anakaa na mwanamke hata kama atamsomesha nini Qur'an. Na hapa ndo nashangaa watu ndugu zetu ambao wanafanya ruqya wakiwa na wanawake. Mimi sijui waliyapata wapi.
Ukifanya ruqya uko na mwanamke, matokeo kutakuja fitna, na haya kuyafanya Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Lakini wanataka kuelewesha ulimwengu kuwa wanawake wana matatizo. Lau wangetuwekea ruqya basi masmua wakawapa hawa, kuliko kukaa nao katika khalawat, katika nafasi za vichochoro, matokeo yanakuwa ni mabaya zaidi. Kwa hiyo hadithi ambayo tutaisoma leo, hadithi ya Abu Huraira. Waislamu watukufu, Abu Huraira ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kana min ahli suffa, alikuwa katika watu ambao maisha yao yalikuwa ya chini sana, na katika watu ambao walipokea hadithi nyingi. Na hii ni fitna na ni mtihani kwa wale ambao labda wana mtaji mdogo katika elimu ya sheria. Mtaji ukiwa mdogo, wewe utajifikiria vingi sana. Kuna watu wanamtuhumu sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira kuwa kwa nini yeye taakhara islamuhu, Uislamu wake alichelewa kuslimu, alafu yeye akawa na hadithi nyingi. Huu ni mtihani. Huu ni mtihani kwa kila mtu. Ukisikiliza utasikia kama hii ni hoja nzito, lakini ni jambo la kawaida. Kwa nini? Kwa sababu yeye alipokea kwa maswahaba wenzake waliomtangulia Uislamu, na akawa amepokea kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia ni mtu ambaye kazi zake zilikuwa yani hana kazi maalumu, hana kazi maalumu isipokuwa ni vibarua. Kwa maana hiyo wakati wake mwingi alikuwa na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokea hadithi ya Usama. Anasema siku ya Kiyama watu watafufuliwa kama mdudu chungu, almutakabbirun, watu wenye kiburi watafufuliwa kama mdudu chungu, kama sisimizi. Watu wakashangaa, hii hadithi uliitoa wapi? Abu Huraira akasema akhbarani hadha, huu ndo aliniambia. Na yeye akasema niliisikia kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa asbakia, watu kutanguliana sio kwamba ndo kuwa na wingi wa bidhaa, sio kwamba kuwa na wingi wa bidhaa. Leo watu ambao wako katika mimbar wanasalisha na wamehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utawakuta wengi walislimu. Wengi walifanya nini? Walislimu. Na wale ambao walizaliwa ndani ya Uislamu wanaweza kuwa nini? Wanaweza kuwa hawahifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo la kawaida sana. To Abu Huraira ni katika watu sita waliopokea hadithi nyingi kuliko wengine. Abu Huraira, Aisha na Anas ibn Malik na Abu Sa'id al-Khudri na kadhalika na Abdullah ibn Umar na mwingine wa mwisho man Jabir ibn Abdullah. Hawa watu walipokea hadithi nyingi kuliko wengine. Lakini kila siku pakija mtihani wanakuambia hadithi za Bilali ziko wapi? Ni nyingi, lakini wewe ndiyo hukutaka kujua. Kwa hiyo kila fitna na uvumi ambao utakuja mjini utakuchukua wewe kama wewe. Kuna hadithi nyingi ambazo mnazijua Bilali alizipokea, lakini tatizo nyie wenyewe ndio mnaweza kuwa hamkujua Bilali kuwa ndo alipokea hadithi ya Bilal. Bilali, mimi nimesikia khashkhasha khashkhasha nalika, nimesikia sauti za viatu vyako peponi. Akhbirni bi arja amalin amiltahu fi din, niambie kitendo bora ambacho ulichokifanya katika dini. Hii hadithi najua hakuna mami muslim, hakuna Uislamu ambao hawajaisikia. Mlishaisikia. Man rawi, aliyepokea ni nani? Bilal ibn Rabah. Lakini tatizo ni pale Shia wanakuja kuuliza, niambie hata hadithi moja aliyoipokea nani? Bilal ibn Rabah. Na ziko nyingi, lakini tatizo ni sisi kuto kufanya nini? Kuto kufuatilia madarasa. Kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu alisema, na sahaba kauli yake ni hujja kwa ahli sunna wal jamaa. Anapozungumza sahaba kauli yake ni hoja kwetu sisi. Kauli yake ni nini? Ni hoja kwetu sisi. Tulipata wapi? Ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia tuwafate masahaba wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar. Katika aya nyingine akasema waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi'u ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla. Atakayekuwa mkavu mwa mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafata kinyume cha wale wanani Wasiokuwa wacha Mungu, na aya iliyoteremkia wanani masahaba, akafata kinyume chao, njia nyingine ambao wao hawakupita. Nuwallihi ma tawalla, tutampeleka huko huko na jahannama atafika. Kwa maana hiyo kuwafata masahaba ni nini? Ni millatun wa dini, sio jambo la kawaida, sio jambo la kawaida. Kwa alisema Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisema mtume wa Allah, alisema mtume wa Allah. Madha tafahamun? Tunapozungumzia mtume wa Allah, mmefahamu nini? Mmefahamu nini? Neno mtume, kila mtu anaweza akajiita mtume, kila mtu anaweza akajiita mtume, lakini kamwe huwezi ukajiita kuwa wewe ni mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ushahidi, Rasulullah sallallahu alayhi wasallama alizungumza, wa in kana alhadithu tukullima fihi, kuna baadhi ya wanachuoni walizofisha. Alimwambia ya Muadh, Muadh, bima taqdi, na kutuma Yemen kwa watu ambao wamesoma, utawahukumu na nini? Akamwambia nitawahukumu kupitia hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia fa in lam tajid, ukikosa, akamwambia bisunnati rasulillah, tatumia sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia ukikosa, akamwambia nitajitahidi wala sintofikia kuchupa mipaka. Mtume Muhammad akasema alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulillah, atukuke Mwenyezi Mungu, sifa kamilifu anastahiki Mwenyezi Mungu ambaye alimuwafikisha mtume wa mtume wa Mwenyezi Mungu, mtume wa mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa mtume si tatizo, lakini kuwa mtume wa Mungu hapo ndio shida. Unahitaji mambo sita ni lazima ya kufikia. Unahitaji mambo sita ni lazima ya kufikia. Kila ambaye atadai utume lazima atuhakikishie mambo sita yamfikie. Mahia nilishagataja kwenye durusi nyingi sana. Ni mangapi? Sita. Ni yapi? Moja, wahi. Ni lazima uwe unapataga wahi kutoka mbinguni. Mbili, unapolala ni lazima roho yako ifanye kazi, inaendelea inafanya kazi, inatoa tasbihi, inafanya nini? Ni lazima. Yani macho ndio yanalala, macho ndiyo yanalala. Lamma ataita qumil layla istajabta lahu, lamma atatka qumil layla istajabta lahu, tanamu aynuka amma alqalbu lam yanami wal-laylu tasharuhu bilwahyi ta'muruhu wa shayyabatka bihudin ayatu istaqim. Kwa hiyo wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya inateremka qumil layla illa qalila, alikuwa analala kwa macho, lakini nafsi inafanya nini? Inafanya kazi. Sawa? Kisha jambo la tatu ni lazima kila mtume awe alichungaga mbuzi, na ndio maana alizichunga mbuzi utotoni mwake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na kila mtume akifa atazikwa hapo hapo penye alifia, hakuna kwenda makaburini. Ndio maana mtume alizikwa wapi? Ndani ya chumba chake. Kila mtume akifa haozi, kila mtume akifa haozi. Hilo la tano. La mwisho, kila mtume kabla ya kufa yukhayyaru inda mautihi, anapewa khiari, utaenda leo au utasubiri. Sasa hayo mambo sita yakikutokea unaweza ukadai, lakini hayawezi yakakutokea kwa sababu mustahil batta, haujatumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa amesema mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapozungumza mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idafatu huna idafatu tashrif, kuchegamiza mtume wa Allah ni kuwa huku kuchegamiza huku ni kutukufu. Ndio maana kila misikiti ni ana ndio utukufu wake unaanzia. Na kuita misikiti kwa majina ya watu hakuna shida. Mnanielewa vizuri? Naweza nikajenga msikiti nikaita Masjid ya Abi Bakr, haina shida, kwa sababu tunsabu almasajid ila alashkhas ta'rifan wa tunsabu ila Allah tashrifan. Misikiti inapoitwa majina ya watu ni kuipambanua na kuijulisha, huu ni msikiti, huu ni msikiti. Na ndio maana ukienda Madina utakuta msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili kupambanua na mingine kwa majina. Lakini huu msikiti wa mtume ni wake haswa, ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo idafatu huna, kuchegamiza, kuonekana kuwa mtume ni wa Allah ni inatosha kuwa sharafu, inatosha kuwa utukufu. Alisema Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Al-imanu bid'un wa sab'un, imani na vipengele 70 na kadhaa, imani na vipengele 70 na kadhaa, au bid'un wa sittun, au vipengele 60 na kadhaa. Shakkun min arrawi, rawi ameshakia hivi alisemanga 70 au 60. Kwa hiyo imani ina vipengele 70 na kadhaa, shuba ndio vipengele vyake. Alaha, kipengele kikubwa ni kipi? Alaha la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wallah, hamtasemaga dua, hamtafanyaga tasbihi, hamtafanyaga kila jambo lije kuzidi nini? La ilaha illa Allah. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema asluha thabitun wa faruha fi sama. Asili ili neno thabit halitatoka, litakaa duniani ila yaritha Allahu al-ard wa man 'alayha. Hakuna dua mtaombaga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaumu Arafa, siku ya Arafa aliwatizama watu jinsi wanavyoomba, kila mtu na yake, akasema khairun ma da'awtu bihi ana wan nabiyun, dua kubwa niliombaga mimi na kaka zangu mitume kabla yangu, la ilaha illa Allah. Nasikika vizuri? La ilaha illa Allah. Hili neno, na hili neno ndo asili ya ugomvi wa ulimwengu. Kulikataa tu, kuna watu hawalitaki lisikike, kuna watu kadhaa, kuna watu, yani ni mtihani mkubwa, lakini hamtapataga neno bora, neno tukufu, neno la nguvu, neno dua bora kama hili neno. Hamtafanyaga tasbih zaidi ya hili neno. Suleiman alayhi salam nabiyun, ni nabii kadhalika mfalme. Alitumwa yuko Palestina na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa miujiza mingi. Katika miujiza alikuwa anazungumza na ndege na majini na kadhaa. Akapeleka jeshi lake vitani. Fatafaqada tayra faqala ma liya la ara alhudhud. Alipotazama katika jeshi lake akaona hakuna jeshi wake mmoja ambaye atampa habari za kujua maadui zake. Ndege huyo akamwambia hakudiriki. Akasema la uadhibannahu adhaban shadida, na hapa atakula adhabu kubwa, au la adhbahanna, hiyo adhabu inaweza ikafikia kumchinja, au la yatiyanni bisultanin mubin, au aniletee habari za kunikinaisha. Alivyotua, famakatha ghaira baidin faqala ahattu bima lam tuhit bih wajituka min saba'in binaba'in yaqin. Punde tu akamwona ndege anatua. Ndege akasema nimekuletea habari kutoka Saba. Saba iko wapi? Ha? Ethiopia. Yusuf, aina Saba? Yemen. Iko wapi? Yemen. Saba iko Yemen. Akasema nimetoka kule Saba na habari hazina shaka. Akasema katika hizo habari ambazo nimekuletea, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay, mimi nimekuta wanahukumiwa na mwanamke na wamepewa, huyo mama amepewa kila kitu. Na hapa kuna kitu wanaitaga istithnaul aqli. Kama ningelikuwa na wakati ningekisherehesha katika usul. Ukisema mimi niko na kila kitu, hujamaanisha kuwa wewe una kila kitu, yani vingi unavyo katika neno. Ukisema mpewa kila kitu, na huyo ndio kiongozi wao. Suleimani amekaa kimya, yuko anamsikiliza, akamwambia wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah, nilimkuta huyo mama na watu wake wanasujudia jua kinyume cha Mwenyezi Mungu. Suleimani anabaki anamtazama, kisha akaendelea akasema fazayyana lahum shaitan, na shetani amependezesha hizi ibada zao kuongoka kwa kweli. Fasaddahum anis sabil, akawaziwia wasioni njia ya haki. Fahum la yahtadun, kuongoka itakuwa vigumu wao. Suleimani bado anamtazama, akamwambia ndege sasa, anasema alla yasjudu lillahi alladhi yukhriju alkhab'a fi samawati wal ard, wanashindwa kumsujudia Mwenyezi Mungu ambaye anatoa mmea mbinguni kwa malengo, mvua ndio inafanya nini, inanyesha, kisha Ardhi inapasuka inaleta mmea na ardhini. Wayalamu ma tukhfuna wa ma tulinun, kisha Mwenyezi Mungu anajua kile ambacho mnakificha na kile ambacho mnadhihirisha. Lakini nataka twende sambamba Waislamu. Hapa mwanzo tazameni gisi alikuwa anazungumza. Nilikuta kuna mwanamke ndio anawahukumu, kadhalika ye na watu wake wanasujudia jua, kadhalika shetani aliwapumbaza akawapendezeshea ibada zao. Hapa yuko anazungumzia habari za mtu ambaye hayuko, sawa wala la? Wale ambao wanawazungumzia walikuwepo au kuwepo? Lakini alivyofika habari za kumsujudia Mungu akageuzia, wanaitaga idrab, intiqal min khitabin ila khitab, yani akafika anarudisha kwa Suleiman, ala yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khab'a fi, wanashindwa kumsujudia Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndio analeta mmea, anaotesha mmea kutoka mbinguni na ardhini. Nimewambia malengo ya mbinguni ni mvua na ardhini ni ardhi, mvua vinashirikiana na ardhi. Tizameni hapa alivyofika hapa akabadili, akasema wayalamu ma tukhfuna wa ma tulinun. Suleiman alikuwa anajua kile ambacho mnakificha na kile ambacho mnadhihirisha. Mnasikia haya maneno jamani? Kwa nini huko alizungumzia wenye wako alafu huko anamshirikisha na Suleiman? Mmeelewa? Kwa sababu waliokuwa wakifanya hicho kitendo cha kumwabudu Mungu bandia, kiumbe kilichoumbwa na Allah ni binadamu. Kwa matatizo yanaletana na yeye Suleiman ni binadamu. Kwa hiyo matatizo haya tuko tunapata, nyie ndo sababu. Nyie ndo nani? Sababu. Suleiman akaona mambo yamekuwa mazito, inaonekana mambo ni mazito. Huku alikuwa na hasira, atafanya nini? Lazima hukumiwe huyu jamaa. Lakini huyu jamaa amebadili sasa, anamwelekezea sisi tuko tunapata matatizo ni kwa sababu yenu nyie. Suleiman anafanyaje? Ni lazima afanye itidhara ala alfawr, atafute njia za yeye kutoka katika ile khitabu, asiingie kwanza, kwa sababu waliofanya hivyo yeye hakuweko, japo kuwa ni ndugu zake katika nini? Katika ubinadamu. Ndio akasema Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Mwenyezi Mungu anarudisha lile neno kwa sababu kwanza ajue utukufu na pia aonekane kuwa yeye hayumo kabisa. Wale walioabudu kinyume na mimi nasema Allahu la ilaha illa huwa, Mwenyezi Mungu pekee yeye ndiyo Allah anastahiki kuabudiwa, na yeye ndiyo mwenye arshi kubwa. Kisha alivyoingia katika nini? Katika nafasi za Hudhud, maana Hudhud aliona hali sio nzito ya kiongozi. Matokeo, nikienda vibaya hapa mimi nitaingia katika hatia. Sasa acha aingie kwanza. Kisha alipoingia Suleiman akaona la, nimeshaingia, akasema aje? Sananzura sadaqta am kunta minal kadhibin. Hapa tutatazama unasema kweli au nawe ni muongo. Si kwamba nimesema hilo neno juu nimeshaingia, hapana. Masala bado inaendelea, tutafanya nini? Tutachunguza maneno yako, tutachunguza maneno. Kisa kiliendelea, lakini mahalu shahid la ilaha illa Allah wa huwa rabbul arshil azim. Lile neno linarudi ambalo lina asili, likitajwa kila mtu ananyenyekea. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika vita, Usama alimuua mtu, alitamka hili neno ashhadu an la ilaha illa Allah. Usama akamuua, akaenda kumwambia Mtume, nilimuua. Mtume akamwambia aqataltahu ba'da qala la ilaha illa Allah, ulimuua baada ya kusema lile neno? Akamwambia nilimuua, alikuwa anataka anajiziwia tu asiuawe, kwa ni muoga. Akamwambia madha taqulu bila ilaha illa Allah, utasema nini siku ya kiyama ili neno likija? Utasema nini siku ya kiyama ili neno likija? Kwa maana hiyo hakuna imani mtapata kama ili neno. Na sisi kuwa Waislamu, kuwa ndani ya Uislamu nini? Ili neno la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Sisi kutoa jizya, kodi, ni kwa sababu tunalitamka ili neno la ilaha illa Allah. Sisi kuruhusiwa kuwa huru duniani ni la ilaha illa Allah, lile neno la ilaha illa Allah. Wa hiya a'la al-amanat, na ndio amana kubwa duniani, la ilaha illa Allah. Wa adnaha, mwisho kabisa, imatatul adha ani tariq, kuondoa maudhi, vitu vyenye kuudhi njiani, miba, Vitu ambavyo vinawazuia watu njiani, kuondoa. Lakini leo kuna wakati mtu anachukua uchafu na anauweka barabarani. Mimi sijui tuko wapi jamani. Imatatul adha ni tariq. Kisha akasema wal haya shubatun min al iman. Na haya, aibu ni kipengele katika imani. Aibu ni kipengele katika nini? Katika imani. Leo watu waonaje? Leo mtu anaweza akasema, ukamuuliza ulikitoa, akazungumza kingine. Ah, mimi nilijua na watu walisema, ulitoa wapi hayo mambo? Leo mtu anaweza akazini, ukimuuliza kwa nini azini, anakuambia mbona watu wote wanazini. Hamjawahi kusikia hili neno? Leo mtu anaweza akaiba, ukimuuliza vipi, mbona uko unakula vitu vya watu, anakuambia basi ni mimi tu, kila mtu ana yake. Hamjasikia hayo? Hayo yote ni nini? Ni kukosa aibu. Idha lam tastahi, kama hukuona aibu unaweza ukafanya kila kitu. Hadha alhadith min jumlati an-nusus dala ala anna al-iman ismun yashmul ala aqaid al-qalbi wa amalihi wa amal al-jawarih. Hii hadithi ni katika mlolongo wa dalili ambazo zinaonesha kuwa imani imekusanya itikadi ya ndani ya roho, la ilaha illa Allah, na kadhalika na vitendo, imatatul adha, kuondoa maudhia, kuondoa vitu ambavyo vinaweza vikawafanya watu kufanya nini, kupata jeraha. Kisha walhaya, na aibu ni katika amalu jawarih, ni katika vitendo ambavyo vinakwenda katika kiwiliwili. Wa aqwalu lisan fakulu ma yuqarribu ila Allah, na pia na kauli za binadamu, hata kauli ya binadamu ni ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema waqulu linasi husna, waambieni watu maneno mazuri. Na hata wakati hatujazaliwa wazazi wetu walipata huyu usia wakati wanafunga ndoa. Kila mzazi ambaye alimzaa mtoto lazima apewe huyu usia, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waqulu qawlan sadida, enyi mliomwamini Allah, mcheni Allah na mseme maneno mazuri. Qawlu sadid huwa alqawlu alladhi yadau al-umura fi mawadhiha, ni kauli ambayo inawekaga mambo nafasi yake. Mtu anaweza akazungumza maneno mazuri lakini hayakuenda nafasi yake, yakawa ni mabaya, yakawa ni mabaya. Sawa jamani, yakawa ni mabaya. Mtu anaweza akazungumza maneno ambayo hayamo katika dini, yakaja kuleta madhara ndani ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mkahisi kuwa ni nini? Ni maneno yamo ndani ya Allah, yamo ndani ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ziko hadithi nyingi maudhua walizitunga tunga watu, lakini watu wakahisi kuwa ni hadithi ya nini? Ni hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja, iltamisu rizqa fi nikah, tafuteni riziki katika kuoa. Hamjawahi kuisikia hii hadithi, lakini hayo mambo hayapo na hadithi si sahihi. Nyingine ni hadithi ambayo wanazungumza abghadul halali inda Allahi talaq, kitu ambacho kinamchukiza Mwenyezi Mungu na ni halali ni nini? Talaka. Haya maneno akiyasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo maneno ambayo tutazungumza yawe mazuri na yanaweka mambo na nafasi yake. Wama yuhibbuhu wa yarda, ni kauli ambazo zinakufikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na akazipenda Mwenyezi Mungu na akavirizia, akarizia Allah subhanahu wa ta'ala. Min wajibin wa mustahabin fa innahu dakhilun fil iman. Jamani, kuna vitu ambavyo ni obligatoire, ni lazima kuvisema. Kuna kauli ni lazima wewe uitamke, hauna khiari, hauna khiari. Kalimatu la ilaha illa Allah, hauna khiari. Ndio maana kila Muislamu afanye ni lazima iseme. Na ndio maana ukisikia kila adhana mara tano ni lazima hii kauli irudi, wayuraddiduha au yuraddiduhu almu'min, na kila Muislamu anafanya nini? Anairejea, ashhadu an la ilaha illa Allah. Kwa siku utairejea mara ngapi? Mara tano. Ni lazima wewe kutamka hii kauli la ilaha illa Allah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah, mimi nimeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwapiga vita mpaka waseme nini? La ilaha illa Allah. Kwa ndugu zangu waumini, na mtu akimaliza sala hii kauli anaitumia la ilaha illa Allah. Kwa ni katika mlolongo huyo vitu lazima, kauli nzuri lazima uizungumze. Kauli nzuri pia kusoma Qur'ani ni Ni maneno ambayo unayatamka yanatoka katika ulimi wako. Na kuna wakati kusoma Qur'ani ni ilzama, ni lazima na wewe ufanye nini? Usome Qur'ani. Wakati unaswali unasoma kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Kisha wa mustahabu, na kuna wakati kusoma Qur'ani inakuwa ni vizuri kuisoma, inakuwa ni vizuri kuisoma. Mathalan, ikhtalafa alulama fi mas'alati alqira'ati ma ba'da al-Fatiha, kusoma Qur'ani baada ya kusoma suratul Fatiha ni lazima au sio lazima? Dhahaba Imamu Abu Hanifa, Imamu Abu Hanifa alisema sio lazima mtu asome sura baada, ni lazima mtu asome sura baada ya Fatiha. Na jumhur alfuqaha wakasema kuwa sio lazima mtu kusoma sura baada ya kusoma suratul Fatiha, yani kusoma alhamdu. Wakatoa ushahidi katika Qur'an, faqra'u ma tayassara min alquran, someni kile ambacho kinawarahisishia ndani ya kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala alumum, kusoma ni vizuri, kusoma ni vizuri. Ndugu zangu waumini, haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amezungumza. Jamani, fitna ya dunia ni kubwa. Akaweka hii hadithi ambayo tumeizungumza ya fitna, inazungumzia imani, kwa sababu dunia ikikupeleka hata kaulu la ilaha illa Allah kuisema inakuwa nzito. Kaulu la ilaha illa Allah kuisema inakuwa nzito. Dunia inapo, idha ghalabatka ad-dunya, dunia inapokupeleka ikiwa ndani ya damu yako, kusema ili hii kauli la ilaha illa Allah inakuwa nzito. Madalili, dalili kwa Firauni, wakati adrakathu alwafa, kifo kinamfikia, alishaona kifo hayanan, hapa nakufa, maji yanakuja, yuko ndani ya maji, matokeo aseme ni la ilaha illa Allah. Lakini wallah, kwa sababu dunia ilikuwa imekoza ndani ya mwili wake, alishindwa kuitamka. Alisema amantu bima amanat bihi banu Israil. Watu wa kusema la ilaha illa Allah. Shuftum wala la? Naeleweka hapo? Kawaida Firauni ilikuwa tu ajisemee la ilaha illa. Ukilisema hata kama umedumu katika ukafiri hata sinin, miaka yote, unatoka katika ile hali ya kuwa kafiri unakuwa nani? Lakini kwa sababu dunia imeshakoza ndani ya mwili na alishaona kifo na kufa sasa, alisema neno ambalo la ajabu sana, akasema amantu bima amanat bihi banu Israil, naamini kile walichoamini wana wa Israeli. Unasikia vizuri? Analikwepa lile neno kwa sababu dunia na hili neno havikutani, isipokuwa kutafuta dunia ikufikishe wapi? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mtume, wakati wanazungumza habari za dunia, wamezungumza kutafuta dunia min alhalal, kupitia min alharam, kupitia katika haramu. Hapa dunia ni mbaya kuitafuta, na hapa ndipo watu wanahisi kuwa kutafuta dunia haijuzu, lakini kutafuta dunia katika haram la yajuzu. Yani kutafuta pesa katika haram, kutafuta dunia la yajuzu. Kutafuta dunia katika halal, utlubuha, itafuteni sana. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Mwenyezi Mungu tupe, atina, tupe katika dunia yetu nini? Mazuri, na akhira yetu tupe nini? Mazuri. Waqad kan rasulukum sallallahu alayhi wasallam yuraddidu hadha dua. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa katika wingi wake anaomba hii dua, Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri. Mwenyezi Mungu jalia dini yangu ambayo ndio lengo langu kubwa iwe nzuri, iwe dini yangu iwe bora, yani sheria zangu niambatane nazo, sheria za dini yako. Kisha akasema na wa aslih li, Mwenyezi Mungu ujalie na dunia yangu iwe nzuri. Maana dunia unaweza ukaikosa ukakufuru, unaweza ukaikosa ukakufuru. Na hapa wamezungumza baadhi ya watu katika hikmatu sayara, a'udhu billahi min alfaqri fa innahu qarinul kufri. Mwenyezi Mungu unajikinga kwako na ufakiri kwa sababu ni rafiki ya ukafiri. Kwa kutafuta dunia inajuzu min alhalal, inajuzu min alhalal. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mnajua nyewe wenyewe kazi zake, kana tajiran, alifanya kazi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Alifanya kazi. Kwa hiyo mtu asikae eti kutafuta dunia ni makosa, kwa sababu sisi hatukuumbwa kwa sababu ya hii dunia. Tumeumbwa kwa sababu ya akhera, ni kweli, lakini hii dunia inaweza ikakufikisha katika nini? Katika nini? Katika akhera. Sharti ya kutoa zaka mulku nisab, kiwango kifanye nini? Kienee. Sharti ya kutoa zaka kiwango kienee. Kam zaka ni ngapi? Zaka ni ngapi? Zaka kiwango cha kwanza kabisa 2,975,000 zikipitiwa na mwaka utatoa zaka. Hizi pesa zipitiwe na mwaka, sawa kwenye biashara au pesa tu umeiweka. Billahi alaikum, ule mwenye anatoa hizi pesa zaka na we mwenye hauna, mko sawa? Mko sawa? Haiwezekani mko sawa. Ule anakuzidi kwa sababu amefanya ibada nyingine wewe hukuweza kuifanya, wewe hukuweza kuifanya. Leo ukitoa sadaka msikitini, wa inni wallahi atamanna, mimi natamani siku moja msikiti ukawaambia majukumu yake yote, kisha akajitokeza mmoja awe anazungumza. Juzi barabara ya sita niambia jamani, sayatikum zaman, kuna siku itakuja, kuna nyakati zitakuja watu watakuwa wanasimama kwenye mimbar, Waislamu wanawatizama hivi hivi. Sasa mwambie Waislamu mnahitaji ngapi, kisha muache hayo matangazo afu muwapitie. Sasa barabara ya sita wakawa wamesema kwa mwezi tunatumiaga 500,000. Nikamwambia kwa mwezi mnatumia 500,000 yeye, basi tutafute Muislamu mmoja katika matajiri awe anazitoa alafu msimamishe. Na hivyo wako wanamtafuta, wako Waislamu matajiri wanaswali, wanakereka na haya. Mkiwapangia basi 1 milioni kwa mwezi wanaweza asimamisheni. Ni pale tu hatuna ratiba nzuri, lakini sijazungumzia hapa kwa sababu hapa kuna uongozi ambao mustaqillun na wao wanatuongoza katika njia nzuri. Mwenyezi Mungu awadumishe. Tayeb, thamata amr, wakati mtu anatoa sadaka, wewe mwenye haukutoa hamwezi mkalingana, kwa sababu alipata hizi pesa kwa nini? Kwa kupitia kazi ya halali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaandika ya kuwa amefanya ibada. Kwa hiyo kuna ibada ambazo kama hujapata hii dunia kuipata, kuifanya inakuwa duna ukhartul khatat, kuipata ni vigumu, kuipata ni vigumu. Kumbe kuna ulazima watu tufanye nini? Tufanye kazi ili tuweze kufanya baadhi ya ibada ambazo sisi hatuwezi tukazifanya kama hatuna kazi. Tulul umuri yunsi ba'dhu ba'dha, maneno marefu yanachangia mengine kusawilika. Nujibu ala asilatikum insha Allah. Na hakuna maswali? Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na nilikuwa naulizia Sheikh na maswali mawili.
Naam.
Swali la kwanza nilikuwa naulizia hukumu ya mke kukosa kumtii mume wake, na swali la pili nilikuwa natuambia fitna ya wanawake inajuzu kwenye vikao vya dini kuchanga wanawake maombi.
Naam. Tayeb. Fitna ya wanawake, hukumu ya mwanamke kutoka kumtii mume wake inajulikana. Huyu mwanamke anaitwa Nashiza. Anaitwa nani? Nashiza ni mwanamke ambaye hataki kumtii mume wake. Huyu anapata laana. Na kadhalika ikiendelea hivi unamshtaki kwa kadhi wa Uislamu. Kama hatotii yale ambayo kadhi wa Uislamu ameyazungumza, hapa ndipo unalazimika kuvunja ndoa. Lakini watu wanazivunjaga ndoa kabla hawajafika. Kadhi ndio anatazama hivi, huyu anakataa kutii kwa mambo ambayo sheria inazungumza, akutii. Sawa la la? Kwa mambo ambayo sheria inazungumza akutii. Kwa hiyo na Imamu al-Ghazali japokuwa ni imamu kidogo ana kakitu kakitu katika itikadi, Mwenyezi Mungu amrehemu na atusamee sote kwa jumla, alizungumza la tankihu minan nikahi sita katika riwaya saba, msioagi wanawake sita katika riwaya saba. Yani hata kama mnaoa mnaweza mkawapa talaka. Akasema mwanamke wa kwanza almar'atu alhannana, mwanamke tahinu ila zawjiha alawwal, aliolewaga kisha akapewaga talaka, kisha akaolewa na mume wa pili, kisha akawa anamkumbuka mume wake wa kwanza. Huyo atakusemesha Kiswahili katika lugha, katika swala, atakuua.
Yaani mume wangu wa kwanza alikuwa
Ananidekesha.
ana hivyo tena. Sawa? Kwa hiyo wewe utasumbuka. Wewe utafanya utasumbuka. Kwa hiyo mwanamke huyo ni shida. Mwanamke wa pili almar'atul mannana, mwanamke ambaye anaonesha. Unajua kila siku mtu kabla hujaoa unakuwaga na maisha fulani. Mnakumbuka kabla mjaoa huenda kuna wengine walikuwaga hawatandiki usbuan, wiki nzima. Lakini akija yeye ndo kazi zao, wanabadili kitanda, wanafanya hivi. Kwa hiyo anakuweka hata ndevu zako zinakuwa nzuri, anazichanua chanua, nguo zako zinapendeza. Sawa la? Yanakuwa nakukumbusha, bila mimi wewe ulikuwa mwanaume kweli. Ni kweli wana neema kubwa walitufanyia fadhila, Mwenyezi Mungu awalipe kwa hilo, kwa sababu hatukuwa kama jinsi hivi sasa. Jinsi tulivyo ni tofauti na jinsi mwanzo tulivyokuwa. Nadhani kila mtu analiamini kwa wale ambao walishaoa. Mwanamke wa tatu almar'atu shaddaqa, mwanamke ambaye ana maneno mengi, anakupiga maneno mpaka unasema hapana, tusi si la kawaida. Anakuwa amefungua kamusi au dictionary ya Kiswahili, unatizama hili neno sijawahi kulisikia. Matokeo huyo atakuumiza. Imam al-Ghazali akataja mwanamke wa nne haddaqa. Mwanamke ni mwanamke ambaye yeye hajaumwa ameumwa, na akiumwa ameumwa, haijulikani siku yake ambayo yuko sawa. Nipikie dagaa, mimi naumwa, miguu inaniuma na mgongo pia. Sasa inakuwaje leo? Mimi naumwa, subiria. Inakuwa mimi nataka nini? Mbona hichi hakikutendeka? Mimi kwa kweli leo nilikuwa najisikia vibaya tulu sana mwaka mzima. Ha? Mwaka mzima. Akataja mwanamke wa tano almar'atu albarraqa, mwanamke mweupe ambaye anamtishia mwanamume kwa weupe wake. Nisikilizeni vizuri, sio wanawake weupe. Mwanamke mweupe anamtishia mume wake kwa weupe wake. Mnanielewa vizuri, lakini msiji mkaingiza wadada zetu ambao hawana hatia. Nasema ni mwanamke mweupe anakuambia basi hata ukiniacha unafikiri wengine watanioa, huyu weupe wangu mimi sikuutoa dukani. Ha? Inakuwa shida. Ha? Unanifuata vizuri? Na nashiza, na mwanamke ambaye hamtii mume wake, kama akutii wewe unategemea inakuwaje? Vita ya tatu ya ulimwengu itasikika. Kwa hiyo matokeo ndiyo hayo amezungumza Imam Al-Ghazali. Thamata amr, umeuliza suala la pili, ikhtilat. Ikhtilat la yajuz, nasema qawlan wahida. Lakini unaweza ukaniuliza mbona wewe unafundisha masomo na wewe ni kiongozi katika masomo ya ikhtilat? Watu wote wanalenga hili. Na kuna vijana walitushambulia mwanzo wakati tunaanza shule. Leo wanakubali sasa, kumbe hawa walikuwa wanafanya kazi. Ikhtilat haijuzu wala al-itlaq, moja kwa moja. Moja kwa moja. Wakati sisi tumeanza shule tulitazama tutabakiaga hivi hivi. Mnanisikia vizuri? Sasa twende katika dharura ili tufikie katika tuwe ikhtilat. Tumefanya zaidi ya miaka 6 tuko tunasomesha wavulana na wasichana kwa pamoja, japokuwa kuna kuyud, kuna uzito kweli kweli, tunasukuma hawa mara. Kukimbizana na watoto si jambo la kawaida. Watoto wanawake wanatoka, kuna wakati tulifikia tukawa tunatoa wanawake wanaondoka kabla ya dakika 20, ndio wanaondoka wanakwenda, kisha wanaume wanasubiri. Tukaona na hilo alifai, wale wanawake wanakwenda. Unajua wanawake wana mishi ya hafifa, yani wanakuwa wanakutania barabarani, ya Allah tunafanya, tukageuza tena wanaume anzeni kidogo, tukawa na wafadhali mpaka sikia leo tumetoa na kukaribisheni siku ya Jumapili ndo tuna kharij, tunatoa waliomaliza, watakaopata diploma wa kundi la pili siku ya Jumapili wanakuja, na hawa wakishatoka wakichangana wale wa kwanza, masomo ya markazi wataanza kusomesha wanawake tu. Masomo ya markazi yana miaka mingi, zaidi ya miaka 20, na mimi ndo niko kiongozi pale, lakini siku za usoni na mimi nitarudi nyuma kidogo, kisha washike wale mabanati, wale mabinti hatamu. Leo wale mabinti ambao tunawasomesha ndo wanasomesha mahadi ya Hajati Habiba ambayo ni wanawake tu. Mnanisikia vizuri? Kwa hiyo vizio ni kitu kizuri. Ukiwa na vizio unaweza ukakosea hapa, lakini kule mbele ukafikia lengo. Nadhani mnanielewa hivi sasa. Kwa hiyo tutaendelea mpaka tupatage halaka za wanawake, na tuko tunapambana inshallah tupate Internat ya wanawake tu ya kuhifadhisha Qur'an. Pale Gisio tumeanza, lakini nguvu zimekwisha. Kama mnazo mnaweza mkajazia ili tufikie malengo inshallah. Wallahu ta'ala alam. Sal. Umenielewa nadhani?
Nimekuelewa, lakini hapa hapo shehe, watu wengine wanatoa hoja wanakwambia wakati wa Mtume wanaume walikuwa wanasali mbele, wanawake nyuma, watu wanachanganya.
Naam. Naam.
Hapa juzi kati hapa kulikuwa na nadwa hapa, watu ambao wamekimbia msikiti kuingia katika nadwa kutokana na fitna, mtu mrefu mwanaume kule nyuma anatoka nje anaondoka.
Naam. Naam.
Alafu na choo hichi hapa inachangiwa wanawake na wanaume,
Naam. Naam. Hichi?
hichi hapa
Naam.
mpaka ile kabisa nimetoka nje, nilikuwa nawaambia watu wapande juu
Naam. Kwa hiyo wanawake walikuja chini, walikwenda juu.
kwa chini hapa.
Naam.
Sasa kama hali kama hii hapa
Wanani walikuwepo? Wale ambao walikuwepo, kwa nini usiwaulizi? Kwa nini usiwaulizi wale ambao walikuwepo?
wauliza wakwambia watoa hoja hiyo hiyo.
Ha.
Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanasali wanaume mbele, wanawake nyuma katika msikiti mmoja.
Naam.
Lakini kwa nini baadhi ya wasema walikuwa pako nguzo walikuwa ni watoto katikati?
Naam. Tayeb. Acha tutapeleka katika uongozi wetu tutizame kama hayo ambayo wanayazungumza ni sahihi au sio sahihi, tutajibu inshallah. Nadhani unanielewa. Lakini mara nyingi mtu kama huyo alifanya hivyo, ilikuwa vizuri umuulize moja kwa moja mubasharatan, akujibu na wewe umpe hiyo hiyo hoja kuliko kuniuliza mimi, kwa sababu nawezekana nikawa aqallu minhum ilman, nikawa na elimu finyu kuliko wao. Wallahu ta'ala alam. Naam.
Swala nataka kuulizia kunako hii shubuhati.
Shubuhat
Yaani Allah anasema watu nisaa sadaqatihim.
sadukatihinna nihla.
Naam. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alisema mwanamke anapojivua ndoa lazima arudishe mahari. Na ile mahari ni sadaka.
Naam. Naam.
Akasema Nabii sallallahu alaihi wasallam yule ambaye anarudi kwa kile ambacho alikitoa.
Alaidu fi hibati kalkalbi yaudu fi qai'i, ni kama mbwa anarudi katika matapishi yake.
Sasa hapa inakuwaje?
Kalimatu sadaq sio lazima iwe sadaka. Mwenyezi Mungu alitumia zaka akaita sadaka. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim, chukua katika mali zao sadaka. Neno sadaka ni neno am en general, linakuja kupambanu, linakuja kuchukuliwa na sheria, sheria inakuja kuliweka nafasi hii, nafasi hii, nafasi hii, nafasi hii. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ni neno linakusanya watu vitu vingi, lakini sheria inakuja kuzungumza hapa linatumika kwa maana hii na hapa linatumika kwa maana hii. Kwa hiyo wakati Mwenyezi Mungu alizungumzia habari za mahari, alizungumzia nihla, alizungumzia ni nini? Sadaka kwa maana obligatoire. Ndio Mtume akasema nakuhakikishieni, la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adli, hakuna ndoa isipokuwa pawe walii na mashahidi wawili. Na hakuna ndoa iko duniani bila mahari, iko duniani bila mahari, ni lazima utatoa mahari. Ndoa ya bure haipo, isipokuwa iko kwenye Shia tu. Wallahu ta'ala alam. Naam.
Sasa sijui hapa na hii hadithi, sijui hapa watu watasema hawatasema kama hii aya wende inaweza kuwa mpigana hii hadithi.
Abadan haijapingana na hadithi, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumzia habari za kurudi katika kile ulichokitoa zawadi, ilikuwa ni hiba. Alaidu fi hibati, mimi namchukua imam nakupa zawadi ya simu, sio obligatoire, nakupa zawadi ya simu. Navyo mpa zawadi ya simu, nikasema nirejee, nipe simu yangu hapa, narudi katika matapishi. Lakini imefikia mwisho wa mwaka, imam yuko na hali gani? Ya bana, mimi nakupa milioni 1 katika zaka yangu, sina uwezo wa kusema la, hapana, hiyo ni haki hii, ni lazima itendeke. Wallahu ta'ala a'lam. Naam. Naam. Alaykum salam. Salam.
Na naomba Allah kujalie elimu ya dunia na ukhra.
Amina.
Nilikuwa nataka niulize kwamba wakati wa Mtume wetu Muhammad,
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
masahaba walikuwa na asili ya Afrika yote walikuwa maana nini?
Wasahaba walikuwa na asili ya Afrika, ilikuwa ni wanani? Wale ambao mimi nakumbuka ninapozungumza kuwa nakumbuka, sio kwamba hawako wengine. Wale ambao mimi nawakumbuka, Wahshi, Bilal, Maria Qibtiya, hao ndio nawakumbuka. Wanaweza kuwa wengine, mimi siwakumbuki. Maria Qibtiya ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alitoka wapi? Egypt.
Wahshi alitoka huko huko, wallahu taala alam. Na Bilali asili ni huko. Naam.
Sheikh, hilo neno la Firauni alilotamka alipokuwa ndani ya maji haina maana moja na la ilaha illallah.
Naam. Abadan, halina maana moja na la ilaha illallah. Acha tuzungumze na akili yako, tutazame. Katika wabani Israeli hakuna watu waliabudu ng'ombe baada ya Mtume Musa kwenda. Wakati alizungumza, naamini kile walichoamini wana wa Israeli. Humu ndani ya wana wa Israeli hakuna washirikina. Ha? Kwa maana hiyo hakugusi neno la ilaha. Neno la ilaha illa Allah ni kupresize Mungu mwenyewe. Lakini baada ya Musa kuwa ameshawavukisha, walimwambia ij'al lana ilahan kama lahu, tuwekee Mungu mwingine. Na wakaabudu nini? Ng'ombe baada ya yeye kutoka. Kwa hiyo halina maana moja. Halina maana moja. Na kwa sababu na imani zao zilikuwa tofauti. Imani zao zilikuwa tofauti, wallahu ta'ala a'lam. Naam. Allahumma aslih lana dinana alladhi ismatu amrina, waslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, waslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharri. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.